Na mada ambayo iko hapa ni ya Gachagua. Na hii mada, hii mambo ambayo inaendelea Kenya yote tunazunguka, maendeleo haifanywi. Saa hii kila kitu Citizen Gachagua, NTV Gachagua, K24 Gachagua, Radio Jambo Gachagua, Milele FM Gachagua, wapi Gachagua. Ni msumari yenye Wakikuyu walijitagia wenyewe. Walidunga msumari kwa jeneza ya mwisho na Ruto akahama na nyundo. Ruto alienda na nyundo na akatupa Lake Victoria. Sasa watu wa Kikuyu wanataka Wajaluo wang'oe msumari kwa jeneza. Ng'o, hatung'oi. Hiyo ni ujinga. Kila mtu akufe na mzigo yake. Hiyo mnaimba nyimbo ati mara Gachagua resign tu, ati sijui nini, ati kufa makanga, kufa dereva. Kufa makanga peke yako. Dereva hana shida. Dereva ako straightforward. Dereva ananyorosha gari. Katikati ya makanga na dereva nani anachukua pesa?
Wote.
Si makanga. Makanga aende kwanza. Tukiona shida ya dereva tutaleta tena motion. Nyinyi ndio mlisema kumira kumira. Raila Odinga hajatairiwa, mkaweka mwenye ametairi. Mliweka mwenye ametairi mwanaume. Ruto, wewe ni vampire, fanya motion yako. Mission, tumekutuma Mount Kenya. Sasa ile spirit ya Waluya tunapeleka Mount Kenya. Hamtapiga kura block. Hakuna mambo ati mko na numbers. Hiyo maiti yenyu inapiganga kura. Ruto anaua maiti kabisa. Raundi hakuna marehemu kupiga kura. Ati saa hii Wakikuyu wanatembea na mgunia wakikunywa ile nini gamu ni wendazimu. Saa ya kura unamuona na suti kwa line anaenda kuvote. Mwendazimu anaweza vote. Mwendazimu anajua huyu ni mudu wa nyumba. Mwendazimu, mwache kutupima akili bwana. Saa hiyo amejikokota kule kwa fence, kwa magunia ndani. Ikifika 2027 mwendazimu inaisha. Raundi hii mimi napigia Ruto makofi.
Mr. Speaker, swali.
Wewe umeongea, nimekuuliza swali. Don't drink alcohol without eating.
Sa unajua
Mr. Speaker, sisi kama jamii ingine kutoka Western tumezoea kukaa upinzani hiyo muda yote tangu Kenya ipate uhuru independent, ama tangu mzungu aende, tumezoea tear gas.
Mr. Speaker. Second moja. Ape.
Na mimi nataka niambie Ruto, kwa sababu hao watu wa Mount Kenya wanataka kuleta maandamano, enda utengeneze tear gas na uchanganye na pilipili.
Nuru, kuna swali hapa. Nuru, allow swali.
Mr. Speaker, swali.
Ukirusha moja hawatarudi kwa barabara.
Nuru, kuna swali.
Hawawezi linda tear gas yenye Mjaluo na Mluya na Mkamba tumelinda kwa hiyo miaka yote.
Swali member. Mr. Speaker, swali.
Kuna swali.
Mr.
Don't allow question.
Speaker, swali.
One minute.
Mr. Speaker, swali yangu kwa mema mwenye kwa floor amesema vizuri, wakati wa kupiga kura wale wote waende wazimu wa watu Mount Kenya wao wanafanya nini? Wanaenda kuvote. Siku hiyo wamefanya nini? Wamepona akili. Ningependa kuambia mema mwenye kwa floor, umwende wazimu ya Wakikuyu ni tofauti na umwende wazimu ya Kakamega. Hiyo ndio yangu, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, asante sana. Unaweza kuwa na miaka mingi na akili yako ni kidogo, kuite baba na wewe umuite mtoto. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga
Meaning.
nataka niambie watu wa Mount Kenya, si ati tunamchukia, sisi hatuna ubaya na nyinyi na tunawapenda sana, kwa sababu mnasema tunakaa kwa manyumba zenyu ni sawa, tunalipa, but nyinyi watu wa Mount Kenya mmetuchosha hii Kenya. Kila time kura ikifika, nyinyi ndio mnakuanga watu wa kwanza kuleta ukabila. Nyinyi watu wa Mount Kenya.
Mnaanza kutukanana kwa social media venye watu wa Nyanza hawajui kukaa, wajatairiwa, venye wanawekanga sufuria kwa kichwa, venye hawajui kuchaguana. Mlichaguana mkafikiria mmeingiza jackpot, kumbe jackpot ilienda miss. Hii ilienda miss. Na nyinyi watu wa Mount Kenya, narudia kuambia, venye hamkusikia maneno ya Uhuru Muigai Kenyatta, 60 years ndio mtakuwa kwa serikali. Saa hizi tunawapangia tu maandamano. Nyinyi tutakuwa tunaenda tunachaguana. Saa hii deputy Mount Kenya hakuna, treasurer hakuna, attorney general hakuna, kila kitu naangalia Nyanza.
Ah?
Nyanza. Na saa hii Raila Odinga, saa hii Raila Odinga ndio president.
Atonton.
Saa hii Raila Odinga ndio president. Akifinya Ruto anamwambia left, Ruto anaanguka left. Ruto right anaanguka right. Anaenda back anaanguka back. Huku huku. So Raila Odinga ni mwanaume ambaye anaona mbele. Na mimi nataka niambie wale vijana ambao wako hii Jacaranda, ati umepewa shilingi 2 kuja kutusiana hapa Raila Odinga. My friend, chuma yako iko motoni. Wewe unakuja hapa kusema Raila Odinga ni kateli, na hata kwenu hakuna kisu ya kukata mboga, na unatusi Raila Odinga. Who are you? Who are you? Hata chifu wa kwenu hakujui, hata mguru hakujui, mtu wa nyumba kumi hakujui. Umepotelea hii Nairobi.
Ati wametengeneza baby.
Wanakuona kwa social media ati shosho yako mwenye alisupport Raila hiyo miaka yote anakuona unatusi Raila, anasema huyu mtoto amekuwa na kichaa, amekuwa mwendawazimu. Raila Odinga apewe heshima yake. Raila Odinga apewe heshima yake. Hiyo sio tafadhali. Tutakulazimisha kupenda Raila Odinga, tutakulazimisha, na kama hutaki viboko. Hii bunge si ya kuja kutusi Raila Odinga. Hapa ukikuja kutusi tusi mtu mwingine, lakini Raila Odinga, don't try kutusi Raila Odinga. Kuanzia leo ukitusi Raila Odinga, nikiwa kwa hii floor nitaenda kotini na wewe. Hiyo ni treason, nitakunyonga hapa live.
Tachumbore
And Mr. Speaker, therefore nikimalizia mambo ya Gachagua, hata wale wanakuja hapa wanasema ati sisi kama watu, sema wewe kama mtu wa Gachagua. Juu hii bunge 90% wanasupport Gachagua aende nyumbani.
99.
Sema wewe kama mtu wa Gachagua, tulitoa pay bill, ututumie pesa hujatuma, enda nyumbani. Kwenda nyumbani. Senate malizana na huyu jamaa aende nyumbani asubuhi na mapera. Nilisema hapa na nitarudia, Mr. Speaker, without fearing, bila kuogopa mwanaume yoyote. Nilisema na ninarudia, na hii ujumbe ifikie Ruto, ifikie Raila Odinga, ifikie wale ambao wako karibu na viongozi wetu ambao tunapenda, William Samoei Ruto na Raila Odinga. Mkiwacha Gachagua, haki ya Mungu, mkiwacha Gachagua, msipohakikisha mumempeach Gachagua ameenda nyumbani, mumuache kwa hiyo ofisi, wallahi Gachagua anaenda kudili na nyinyi one on one na hamtaamini. Mulisikia Kimani Ichung'wah akisema tunadili na mtu mwenye ako na roho nyeusi. Kimani Ichung'wah anamjua. Ni kama umegonga nyoka mkia na imegeuka, imeleta kichwa, imeshaweka sumu karibu, itakugonga. So members, tukae tukijua Gachagua akienda, yule ambaye atakuja atatuongoza. Na tafadhali pia nyinyi watu wa media, nyinyi pia ndio mnafanyanga na shikwa, mna edit vitu mbaya mbaya mnaweka. Hii TV inaitwanga, inaitwa nini hii?
Riba.
Riba News. Riba News. Mtu wa Riba News kama anakujanga hapa siku moja nikijua jamaa Riba News, haki ya Mungu, Riba News Riba News,
Sasa ni mdomo yako inasema.
wewe ndio unapigwa hapa na usikii, ndio unapigwa na usikii.
Mdomo yako inaongea.
Mr. Speaker, kuna watu Riba News inakata content ya 202 ndio inaleta sa ile maneno nilikuwa naongea 202 ndio wanakata wanaunganisha, yeye bora kule views, Okanga kuwe ndani. Hiyo ndio motion ya Riba News. Na mimi ile siku nitajua Riba News, ile siku nitajua jamaa mwenye ana manage Riba News, haki ya Mungu, wewe utajua nimezaliwa na mama na niko na makende mbili. Wallahi, I swear before God, I swear. Ile siku nitajua Riba News na mtu anionyeshe ndio huyu, ukuwe mwanamke nitakurep.
Ai.
Sikudanganya.
Hey.
Amwezi edit vitu mbaya mkiweka kwa social media na mambo mazuri hamtaki kuweka. Riba News hata hii muweke.
Hey. Hii sasa ndio mzuri. Hii ndio.